Haleluya, mtu wa Mungu ambaye unanisikia tena wakati huu, basi siku wa leo ningependa niongee nawe jambo fulani kwa muda mchache kidogo. Kama nilivyokuandikia hapo ya kwamba vita inashawishi hata wasiohusika. Yaani vita inashawishi hata wale wasiohusika. Hivi unalijua jambo kama hilo, mtu wa Mungu, au haujui? Nitakwambia ni kwa nini vita inashawishi. Yaani nitakwambia kwa nini vita inashawishi. Najua kuna watu kwa sasa wanapoyaona mambo yanayochochea au yanayosababisha vita. Mtu wa Mungu, kisababishi cha vita si kile kinacho watu wanavyopiga kelele, si yani sio vile. Kisababishi cha vita si watu kuandamana, sio watu kuandamana. Kisababishi cha vita ni watu wenye mamlaka wasiotaka kutenda haki kwa jamii. Hicho ndio kisababishi cha vita. Mtu wa Mungu, nimewahi kuambia kwamba ni jambo la uongo, ni jambo la uongo na lisilowezekana kama nchi yetu ya Tanzania kwamba wananchi wanaleta vurugu. Hata hawa watu ambao tumekuwa tukiwasikiliza mitaani ya kwamba nyinyi watu mnachochea vurugu, mnachochea vita nini, oh, nchi itachafuka, itakuwa kama Kongo, itakuwa kama Kenya, itakuwa kama nani. Nataka nirudie tena kukwambia kauli hii, wanaochafua nchi sio wananchi. Wanaochafua nchi sio wananchi. Yaani wanaochafua nchi, wanaofanya nchi ichafuke, wanaofanya nchi iwe na vurugu sio wananchi. Watu wa Mungu muwe mnaelewa, wanaoharibu nchi sio wananchi. Wanaoharibu nchi ni wenye mamlaka ambao hawataki kutoa haki kwa wananchi. Nimekwambia nchi haiharibiwi na wanaofanya maandamano. Nchi haiharibiwi na wananchi ambao hawajui hata kutumia bunduki, hawawezi hata kutumia bunduki, hawajawahi hata bastola kushika. Nchi haiharibiwi na watu wa aina hiyo. Nchi inaharibiwa na hawa wanaojua kushika mitutu ya bunduki na wanazimiliki bunduki na wanazitumia.